Mbwa mwitu mbona simuoni? Kama alikuwa hapa nasikia harufu yake, na mbona sioni hata damu? Au hivi kuna usalama kweli hapa? Hebu acha niendelee kufuatilia, au kakimbilia polini. Ila hamna, atakuwa karudi kijijini. Acha niendelee kufuatilia kijijini. Hajatoka hapa kijijini. Acha niendelee kuzunguka, na pia huu muda naendelea kumtafuta mjukuu wangu kwa sababu anateseka bure, hana nguvu zozote. Huyu yule binti asiyekuwa na hatia hana kitu chochote kile kwenye mwili wake. Na hii siri hakuna mtu akuijua zaidi ya mkunga na mimi. Baba, ni kwa nini haupendi kunisikiliza kile ninachokipenda mimi?
Nasema tena na narudia tena kusema, hauendi popote. Wewe ni mtoto wangu wa pekee. Kusomea mambo ya habari sio ndo maanishe kwenda sehemu ambazo hazijulikani. Hiyo sehemu ambayo unakwenda huko, unataka kwenda huko ili weje? Unamjua nani? Wewe mtoto wa kitajiri hivyo.
Lakini baba jamani, ni kazi yangu na mimi ninaenda huko, nitarudi nikiwa salama. Please baba, niamini. Mimi nipo na kina Deogratias pia, kwa hiyo hakuna kitakachonikuta, hakuna kitakachoharibika pia.
Usiseme hakuna kitakachoharibika, kipo cha kuharibika. Ila mimi nafsi hainipi kabisa huko nakwenda. Sema sawa, nitakuruhusu uende, ila utaenda na ulinzi.
Sawa, hakuna shida, nimekubali.
Na hiyo safari ni lini?
Kesho asubuhi. Deogratias, hebu fanya hivi, beba kamera zote, vifaa vyote, beba kila kitu, kwa sababu kule kila kitu tutakachokuwa tunakifanya kule, vingi vitakuwa vinaruka live kwenye TV bila watu wa kule kujua, kwa sababu unajua kule mambo yote ni ya kizamani na bado hawajui mambo ya utandawazi wa kamera wala nini. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kinaruka live.
Sawa, nitaiba kila kitu, ila hicho kijiji tunachoenda umeshakichunguza kwanza ukajua sifa zake, au bado hujachunguza? Tu tukaenda tukapotea huko huko, kwa sababu mambo ya vijiji haya najua huo. Oho.
Usijali bwana, mimi nishaweka kila kitu mambo sawa. Lakini baba amenikela, yani huwezi ukaamini, kanipa mlinzi eti niende naye. Sasa mimi nitaenjoy safari yangu jamani. Yaani mimi nitaka kuwa huru, lakini sema sio mbaya. Maana tunakaa wiki moja tu tunarudi.
Sawa, alafu memory za kuwekea material umemtuma nani? Mbona mpaka sasa hivi hazijafika?
Yaani jamani, Bobby ni mvivu. Kumbe Bobby mpaka sasa hivi hajaleta jamani. Ngoja nimfuate huko huko. Yaani lipo kama litaila. Yaani hapo nakuta limekosa na haliongei mpaka liulizwe. Na sijui kwa nini hiyo safari itakuwaje. Yaani kutembea na mtu mimi kama huyo, lipo lipo tu. Yaani sijui yaani kama mpole paka pitiliza. Sijui Bobby itakuwaje. Hivi wewe Bobby, una matatizo gani?
Hapana madam, yani mimi hata sina tatizo lolote. Nimeshazileta ila nilikuwa nasubiri mumalize kuongea.
Tumalize kuongea nini? Yaani nyie jamani, huyu yani sijui ukoje. Hebu nipe hapa na ujiandae kesho safari.
Sasa bwana mbwa, hapa ndo nyumbani. Naomba usijisikie kama uko nyumbani ukawa huru ukatula. Na naomba nikuache kidogo hapa sebuleni nikaongee kidogo na mwanangu.
Hakuna shida mzee, acha mimi nikae hapa sebuleni.
Sawa, nakuja. Ila angalia tu usile makochi. Kama vitakupanda vya kula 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 mbu, hii nyumba ina mbu sana. Kula vyote maana mbu wana damu za kutosha. Sawa mbwa?
Sawa mzee, nimekuelewa. Da, huyu mzee matatizo matupu.
Naomba utege sikio lako, macho mpaka pua, vyote vyenye matundu vitege vinisikilize. Ehe, wewe soda ya Pemba. Ni nini kuanzisha shobo na wageni? Unamjua yule? Haya, yule ni mbwa. Mbwa mwitu tena ni mbwa mwitu yule. Unadhani ningemfanyia roho mbaya mimi nikamwambia simeti kwangu, angetufanyaje?
Alafu jamani baba, mbona umwambia mimi naitwa Sofia? Kwani mimi jina langu na majina mangapi?
Jina lako nililokupa ni Mariamu, ila majina ya uongo nao mengi. Hata ukutana na kimwanaume uko kikakusimamisha, unamtajia jina la uongo. Wewe majina ya uongo unayo mengi. Kuna Suzi, Aisha, Ashura, Lozi na hilo Sofi ndo kubandika leo asubuhi. Leo kubandika leo muda. Sasa jichekeleshe huko kijijini, uitwe na viwanaume vya hapa venye upwilu mpaka unatoa kutu, wakuite wakuulize we nani, ujifanye naitwa Mariamu, wakupachike mimba ya mahangaiko na mitikisiko, uzae mtoto wa ajabu wa mtoto wa siku moja, ndio uje siku moja taarifa ya habari isikie kwamba mtoto wa siku moja kapata mimba kadhaa.
Mimba? Mimba ndo nini?
Wejishaue kama nguo ya ndani chafu kila saa kuingia mnato, alafu sasa wejisha mimba nini? Yaani kwa jamani, kwanza unaye waka haelewi. Hebu ngoja kwanza nimuulize kama kinaelewa. Haya, fanya mimi ndo kimwanaume chako na kuita mtaani, sawa? Na kuita sasa hivi. Psst, psst, mlembe mlembe mlembe, unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
We mshenzi, we mshenzi, nimekwambiaje? Fanya kama mimi sio mtu unanijua. Yaani fanya kama mimi ni mtu cha huko nje. Yaani kinakuita, yaani hata kielewi shi nikielewesheje. Sasa nakupa onyo la mwisho. Kwanza ni marufuku kucheka cheka na hii mbwa ya humu ndani. Yaani hamchelewi kurushana rushana mkaletea vizazi vya mbwa ndani, baadaye niitwe babu naitwa wuuu. Sasa ukome.
Ila baba jamani, yani ukinyanyua mkono unatoa harufu, sijui una shida gani? Kwani una shida gani huko kwenye unakotoa harufu?
Huo ndo ukubwa, ukisikia utu uzima jalala ndo huo sasa. Ushaona wapi kuna jalala halinuki? Hilo linaitwa kwapa.
Ah, jamani kumbe wewe jalala.
Nikome wewe kenge, nani jalala?
Jamani wewe si umesema hapa sasa hivi mtu mzima jalala au ila baba jamani mimi tumbo linaniuma na nasikia jepesi, mnaekaga nini linajaa?
Yaani kumbe nakula halijui. Yaani sijui nilifanyaje. Lilitoto la siku moja hata kula halijui ni nini. Zeh jamani. Yaani mimi hata mpaka sasa hivi sielewi. Wenzangu wanazaa watoto, mimi mke wangu aliniambia kabla hajafa, aliniambia Yombo, kula chuma hicho. Na kweli kimenifikia chuma cha pua. Yaani ndani nina kazi ya kumlinda mbwa, kumlinda mtoto. Yaani asicheze na mbwa, kumlinda mbwa, mbwa asile mtoto, mtoto asile baba mbwa, mbwa akala familia. Yaani sijui sasa hivi tunafanyaje huko ndani.
Wewe ndo kijakazi wangu naye kuamini. Kwa hiyo nataka kuiba mtoto wa Yombo, maana nimepata taarifa Yombo haruhusu mtu yoyote kuingia kwake wala kuingia ndani kwake kumuona mtoto wake. Kwa hiyo namtaka mtoto aliyezaliwa kwa ajili ya miungu ya maji. Hivyo sasa namtaka, nina kazi naye kabla hajafika mbele ya miungu ya moto.
Una kazi naye gani kabla ya kumfikisha kule kwenye mbele ya miungu?
Utaona tu.
Una mpango gani kuhusu Yombo?
Mpango nilionao mimi ni kwamba nataka nimteke Yombo kichawi ili akamlete binti yake yeye mwenyewe, maana yule binti ana ulinzi wa 100% wa miungu ya maji. Hivyo bila kumpata baba yake haitawezekana.
Mimi nina wazo ili kumpata huyo mtoto.
Wazo gani hilo?
Inatakiwa wewe ujifanye mwanamke. Tena ujifanye mwanamke mzuri ili akupende na uweze kuingia ndani kwake.
Hiyo itakuwa imekaa vizuri, nitaifanyia kazi. Leo leo nabadilika na kuwa msichana mzuri na na uhakika atanipenda. Yombo, kumbe ni mzima?
Ndiyo, mimi ni mzima. Kwani umesikia nimekufa au nikiongea hapa sauti yangu inakuja na mdundo wa jeneza?
Nimesikia maneno huko, nimesikia kwamba huonekani, umeenda sijui kwenye kwa miungu, umeitukana ukageuzwa husionekane.
Tayari ndevu mbili kashazagaza, na nikimaliza hapa kuongea na mama namfuata nikampe vyake. Anashindwa kufuata kwake, akashindwa ngoja.
Yaani Yombo, wache ukorofi, wache ukorofi. Mimi najua mambo ni ya ukweli.
Mama, mbona mimi mnapenda kunisingizia? Ujue mimi hata sio mkorofi. Yaani huyo Nagini ana mazoea mabaya.
Na sasa hivi kijiji kimevamiwa na mbwa mwitu, haufai hata kutoka ndani.
Angejua mbwa mwitu ndo niko naye huko ndani nako niambia nisitoke. Hata asingeongea. Mama usijali, mimi nitaacha ukorofi na pia nenda tu nyumbani katulie, kwa sababu jioni unaniambia nimete mjukuu wako. Nitameta mjukuu wako, utambeba na utamuona vizuri, utambembeleza. Mimi naenda kwa sema nataka niende sasa hivi. Naomba uende mama. Tumemalizana mimi na wewe mama, mimi nitaacha ukorofi na ninatubu mbele yako. Haki ya kiatu shahidi mkuu. Naenda mama, mimi naomba niondoke. Nimemaliza, mimi sio mkorofi tena. Wewe mzee Komba. Komba. Mzee Komba.
We Yombo nini bwana? Kumbe unaonekana, ushaanza kuonekana. Mbona unanifanyia mshangao? Yaani imekuwaje umeenda kuomba msamaha kule kwa miungu? We na hata yani Yombo umeonekana jamani, Mungu ashukuriwe.
Hivi nikuulize swali, unaolewa lini?
Kuolewa? Nani anaolewa?
Nakuuliza wewe, mende wa makaburini, mbu kipofu wa chooni, ngedele kahaba. Hivi hicho kielele chako ni cha kuzaliwa nacho au cha kutafutia mabwana? Kwa wale wapenzi wa tamthilia ya Mariam, napenda kuwapa taarifa kwamba itakuwa inaruka kila siku iendayo kwa Mungu, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 usiku hapa katikati nikichelewa, lakini lazima itoke kwenye hiyo mida, kwa hiyo tusikolomeane.
Na Jumapili, Jumamosi na Jumapili, yani siku za weekend, kabla hujaenda kuvuta shisha zako na kwenda kula bata, itakuwa inatoka mara mbili. Yani itakuwa inatoka saa 6 mchana na inatoka saa hiyo mida kama ya kawaida ya usiku saa 3 au saa 4. Nimemaliza. Marudio yatakuwa yanaonekana, yatakuwa yanaonyeshwa saa 9 usiku kwenye makaburi ya mtaani kwenu. Tusipangiane maisha. Hiyo ndio taarifa ya eti taifa. Hiyo ndio taarifa ninayowapa kwa ufupi. Subscribe channel kwa ajili ya kupata ndo nanili. Double subscribe alafu bonyeza notification nikipost uone. Msio mnakuja manuliza atoka saa ngapi? Nimeshawaambia, kwa hiyo tusipigizane makelele.